Sasa bwana yako yuko wapi?
Ako hapa, lakini anafichanga, aliniambia juzi anaonanga spiritual wife.
Yuko wapi? Hebu.
Ako hapa.
Yuko wapi?
My dear.
Acha niite huyu wangu, my dear. My dear. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa wĩ wa magegania, wĩ munene wa andũ anene, kama nene nĩ ũrĩndeithagia. Na huyu sinamjua huyu. Wewe huwezi kuwa ati ukunywi chai, we ai, kwani we soga soga huko. Hata we ni single. Au anakuogopa mawiti. Au anakasirika kasirika kidogo tu. Ulikuwa umeolewa?
Lakini nina mtoto.
Eh?
Nina mtoto.
Hukuolewa? Wewe uliolewa?
Eh.
Wewe?
Hapana.
Hujaolewa? Una mtoto? Wewe?
Niko na watoto wawili.
Na hukuolewa? Wewe?
Nina mtoto.
Eh?
Bado sijaolewa.
Na wewe?
Kuna mmoja.
Uliolewa ukatoka?
Sikuolewa.
Ulisaa? Na wewe?
Niliolewa nikatoka bila mtoto lakini niko na wawili.
Na wewe?
Mi bwanangu alikufa. Nilikuwa nimeolewa, niko na watoto, bwanangu akakufa. 2017.
2017. Sasa nataka tuombe Mungu. Ya saa ingine unatembea kama tajiri. Unatembea kama mdosi saa ingine. Hata unasalimia watu, habari, mko sawa? Okay. Thank you. Tupateni chai hapa. Na hiyo elfu ndio uko nayo tu peke yake. Hata wanasema huyu siku hizi ana pesa. Hawajui elfu ni hiyo, ni muujiza unafanya, ni miracle unafanya. Hallelujah. Amsha mganga, mganga. Nini hiyo? Nini hiyo? Tell me what is that?
Who are you?
Me. You want to know me? Hiyo ni nini?
I'm the devil.
Eh?
I'm the devil.
You are the devil.
Yeah.
From where?
From Gatondo.
Allah. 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 Hii petrol station iko hapa ni yangu, hapo Koroboi. Nimeweka saruni hapo juu. Nataka kuweka car wash hapo. Usinione mimi ni pastor tu. Tiwapendwa wadogo, niko na matatu zangu. Na niko na nyumba zangu. Watu wanalala wananilipa.
Oh yeah.
Usifikiri mimi hapa ni wapendwa wadogo, wadogo nini? Mind your own business. Hii billboard hii ni 168,000. Hiyo billboard. Nimetangaza na Citizen 250. Nimetangaza na Inooro 116. Nimetangaza na NTV 200. Hesabu ni ngapi hiyo? Unafikiri hapa zinaweza zikarudi? Hata hiyo haiwezi fika hata 20,000. But I'm not here for money. Mimi si pastor ati leteni 2,000 ndio nikutabirie. What? Ati mkuje mnione one on one ndio niambie ati nini? Kama hutaki kutoa, achana na huyo Mungu. Ukisikia kumtolea mtolee. Kama hutaki, kaa na pesa yako ununue Panadol. Hata mmenikasirisha bure. Sijui msichana mwingine ati alitaka kujiua ati boyfriend amemkataa. Sasa nugu imekukataa, we kwenda. Hiyo ni kitu ya kujiua sasa. Ng'ombe hiyo imeenda. Muteteni Yesu, musi mutete Yesu, wacha ajitete. Benny hana kitu. Alikuja kutudanganya hapa. Tangu akuje imekuwaje? Was he true prophet? Alikuja hapa akatudanganya, akatudanganya, akachukua pesa zetu. Benny, niregeshe pesa yangu, nilikutumia 10,000. Reverse my money. Because you lied Kenya. Ukikuja tuambie tutakufa. Prophet, ukikuja utuambie mtakufa nyinyi. Tubuni dhambi, tungetubu dhambi.
Lakini kutuambia ati Kenya is righteous country, ati government, you have never seen government like Kenya. Where? Wagonjwa mkuje na ukuje na ambulance na ikae hapo, ikae hapo ikugojee. Ukikufa wakupeleke mochari. Uje na ambulance na ikae hapo ikugojee. Sinete Shakahola hapa. Wewe unakuja tu unatafuna Big G na mhubiri anahubiri. Ni nini hiyo? Don't bring that drama to me. Don't try. Don't try. Don't try. Nilisoma juzi katika Ecclesiastes. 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 Eh? Ecclesiastes. Sasa wengine mnanichekelea na hata hamjafika airport. Mwaenda tu na GCR. Mimi naenda na ndege. Ecclesiastes inasema ati wawili wana nguvu kuliko mmoja.
Yes.
What's your name?
My name is Dina.
Dina?
Yes.
We are going to eat you today.
Thank you.
Oh.
Dina. It's Dina. D-I-N-A. Dina.
Dina.
Yes.
Not the one we eat.
No.
Not that. Oh, I thought that you bring me that dinner we eat you today. Ah, dinner. Do you have somebody who called lunch? Supper? We have dinner for the first day. We, unaenda wapi? Kaa chini. Unaenda wapi? Eh? Hakuna kukajua. Basi enda. No, unajua age limit. Wewe una ngapi? Miaka ngapi? Hebu simama. Aki wewe mzee. Hey. Hii Kenya ina watu wengi. Tuna uchumi ni mbaya. Uchumi mbaya gani hii kitabu yote hii? Ati una miaka ngapi? 30. Are you normal? Unajua vile unasema?
Yes.
Uko miaka mingapi?
38.
38?
Yes.
You are ama ujui tarehe, ujui mwaka yako?
No, know what I'm saying.
You know?
Yes.
That ni 10, 10, 10, 8.
Yes.
That is your year?
Yeah.
That 8?
Yes.
Are you married?
Yes.
With children?
Yes.
Wewe umebarikiwa. 38 years. Tupige picha. Tupige picha tuko 38 na the more anaendelea ku attract. Maandiko yanasema mwanaume akiangalia mwanamke alale atamani yeye amelala naye. Sasa mama atembee wanaume 2000 wamelala naye kiroho. Akija kwako utajaribu kutuni gitaa, hakuna. Najaribu kupiga waya namba 1, hakuna. Wewe naye mzee wapi? Ng'ombe wewe. Naongea kimwafungo. Hai. Sasa ndio naona watu wamekimbia kwa Viagra sababu spirit imeshukuliwa. Sasa mkitaka vizuri wa mama, tunzeni hiyo nyumba, sababu huyu mwanaume hiyo kitu anaangalianga kwa mwanamke sijui ni nini. Sababu hata mwingine unaona angalia ni kama mtu tu kaloko tu kuliko mke wake ni mzuri, lakini kwa sababu ni kitu ambacho sijui ni laana gani. Maandiko yanasema tumuumbie msaidizi wa kusaidiana naye. Wale wanawake mko na mabwana, ujue bwana yako ni very weak. That's why umeletwa kumsaidia. Amen. Two wrong cannot make right. Eh? Na wale mnasema ati ni uwe mpango wa kando. Hakuna mpango wa kando nitaua, wewe ndio nitaua ng'ombe wewe. Utanyang'anywaje bwana yako na kimwanamke kukule nje? Wewe ndio una nguo zake, una viatu zake. Wewe huna mume. Wewe huna mke.
Pastor, ni pastor ama ni nani wewe? Unaendaga wapi? Unaendaga wapi? Shut up, si unijibu. Unafanyaga nini? Ama wewe si mwanaume? Hiyo nguvu uko nayo ya kukaa mwaka mbili. Pastor Gomeno. We ni malaya. Unadanganya watu. Hakuna mwanaume ameumbwa kama wewe. Hakuna. Hata Musa ako na mke wake. Hata Haruni ako na mke wake. Hata Musa ako na mke wake. Hata mimi niko na mke wangu. Ule alikufa nikapewa mwingine. Wewe unakaaga kwa nini hivyo? Muongo wewe. Unafanya masturbation. Unafanya masturbation. Shut up. Si ujibu. Unafanyaga nini? I prophesy to who? Una prophesy kwa nani? Umetoa wapi hiyo prophecy? Matajiri mbinguni hamtaingia, na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa. It is written. Itakuwa ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Kwa hiyo tutawatoa. You can, hamwezi kuwa matajiri hapa tena mbinguni, tena muende mkae viti za mbele. Tutawatoa. Hakuna, hamtakaa kiti ya mbele nikiwa hapo. Hapa mmelindwa na mabodyguard, mnatembea kila mahali ni nyinyi, mnapigiwa surutia, tena mbinguni mkae mbele. Hakuna. Hiyo hakuna hiyo. Kuleni hapa mumalize muende kwa kaburi. There is a teacher where my children are going school. Some teachers who have mentor. My child, I don't know what my child did. Then I went there. I was called. Now another again, I don't know what the child did. My wife went there, school. Then this teacher said that unless his father come, I said, I will not come. Mind your own business. I'm paying you money to teach the child. Don't bring nonsense. On Thursday, I can go to school to listen nonsense. I am paying you to educate them. They're stupid. Don't call me. If you want to call. Sasa mimi niende nikae hapo kwa mwalimu aniambie nini? Hebu wewe imagine. Hello. Mwalimu mwenyewe atafikiria nini sasa? Unless yeye ni stupid. Mimi nikae hapo Ng'ang'a, mwalimu nielezee mambo ya watoto. Mimi mwenyewe naona ukiwa mtoto, naona ukiwa na pepo. Nikaambia mama, mimi siwezi kwenda. Mimi sasa hata mwalimu wewe ni mjinga. Mimi ni hakuna kitu utaniambia hii mtoto mimi nijue. Sijui wanapewa homework. Sasa niambie mimi akipewa homework nipeleke wapi? Men come here, men. Come here, men. Yako?
Naota na kaburi, naota na sanduku kwa
Speak English, not Swahili. Shut up. English, not Swahili. You sleep in the mortuary? No. Just wait. Oh, grave. He sleep in the grave. He dreamed. You dream in the grave.
Niliota nikiwa kwa sanduku na sanduku iko kwa gate.
In English, he dreamed in the coffin.
He dreams that he's in a coffin at their gate.
Yours.
Me, I was voted kazi.
Eh? Eh?
He was sacked.
I was voted kazi.
Wewe ni wabangi. Songa. Toa hiyo kasimu yako, shut up, kamulika mwizi. Hii si masaa ya kasimu, ni masaa ya kutafuta Mungu. Iko kwa TV, iko kwa Facebook. Utaona ukitaka we utakata. Sasa unaongea na hii watu si hii si masaa ya simu, concentrate. Put your mind. Utakuwaje hapa watu waponywe na wewe uondoke bila hata muujiza? No, no, no. No. Weka simu yako, ukitaka enda kwa Facebook, enda kwa YouTube, utaipata. Kata mahali unataka. Sasa akili zako umeshika simu, lazima umake sure unaniona vizuri. Kwa hivyo mind hazitakuwako kwa neno. Umeolewa? Na mimba umetoa wapi?
Nimepewa na bwana mwingine.
Akakupatia free ama
Ako na bibi yake.
mpango wa kando?
Mm.
Eh? Mpango wa kando?
Eh.
Si labda ule mpango wa ndani ndiye anamchapa. Sasa hey. Sasa unakaa wapi?
Mako.
Nilienda hapa Aga Khan nikiwa nimeinua chuma, ninaumwa na pande moja. Sasa ule daktari akasema niende x-ray. Nikapigwa x-ray. Ya doigi katali goma. Sasa huyo daktari alikuwa ni Muhindi, sijui alijuaje mimi niko na pesa. Akasema niitiwe gynecology. Cardiology. Oh. Mind your own business. Mind your own business. And learned, and you learned, mind your own business. Sisi ambao ni unlearned ndio tuko na mafuta ya mbinguni. Hallelujah. Maana dunia hii inafikiria sisi ni takataka. Matajiri mbinguni hamtaingia, na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa. It is written. Itakuwa ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Kwa hiyo tutawatoa. You can, hamwezi kuwa matajiri hapa tena mbinguni tena muende mkae viti za mbele. Nitawatoa. Hakuna, hamtakaa kiti ya mbele nikiwa hapo. Hapa mmelindwa na mabodyguard, mnatembea kila mahali ni nyinyi, mnapigiwa surutia, tena mbinguni mkae mbele. Hakuna. Hiyo hakuna hiyo. Kuleni hapa mumalize muende kwa kaburi. Watoto wakae kule, sogea hapa. Mtu yote anasikia unataka tutafute Mungu, sogea hapa. Wanaume pande hiyo, ladies kaa pande hii. Wale wengine mnasikia mtaki, unaweza kusoga nyuma kidogo. Hata unaweza enda. Unaona naitana na hizo nguo umevaa ni matabara tu limetumba. Hiyo sio maisha yako hiyo. Ni vile tu uko na kiburi. Wewe huna mahitaji na umechukua hasara na hukulipa. Hakuna Mungu anakaa hapo kwako. Wewe huna Mungu. Kikombe ikishota mafuta taa itanuka ama haitanuka? Eh? Ukiandikwa na mtu kwa bucheri kuchoma nyama, utanuka nyama ama hautanuka? Praise the Lord. Let the microphone. Ng'ombe na muuaji kila. Wewe muuaji hadi ukakufa wewe. Give me that mic. Na unajua tu vile unafanya mchawi wewe. Unaua wanaume hata kwa kanisa. Deuteronomy 22 number 5 inasema, nitasoma hiyo ndio msipende kesho msikuje. Take me where you want. Na hii huwezi kuambiwa na kanisa, mapasta hawezi kuambia. Mapasta, sadaka. Sadaka nayo. Mimi nitakwambia mimi ni commander. Na sijakuja hapa kuomba kula. Na hata nikiomba usiponipatia mimi sina shida. Wale mnasikia hii kwa sababu haujaambiwa. Hii ndio imeleta shetani kanisani. Mwanamke, Deuteronomy 22 number 5. Mwanamke, wanawake wasivae nguo za wanaume na wanaume wasivae nguo za wanawake. Anayefanya hivyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Sasa kwa nini hamtuambii hii? Wewe wacha kuinama, unainama nini? Kesho usikuje hapa wewe. Sisi wanaume wameumbwa kama wasimu.